Halo?
Yes, hello?
Halo? Unamjua Patricia Gilbert?
Hello, hello.
Nadhani umemsikia. Nyamaza. Nadhani umemsikia. Tumemteka sisi. Tunahitaji kama shilingi milioni 10. Baada ya siku 5 usipoleta hiyo hela utamkuta mkeo akiwa maiti. Tulia.
Hello? Bro. Sister.
Wow, umeshafika. Jamani.
Shika vizuri. Nzito kidogo.
Alafu naomba nikuulize swali. Mbona TV nzuri hivi alafu inaonekana ya gharama unauza katika bei pungufu?
Yaani sister wewe acha palipo na matatizo chungu nzima. Yaani unaona hapa na matatizo yani sielewi a wala ba. Kwa cha msingi tu nipe hiyo hela mimi niende.
Da, pole sana. Ah, sasa sikia, nitakutumia baadaye jioni kwenye simu. Sawa?
Ah, jioni tena.
Si unaniamini ile amani, eh? Wasiwasi wa nini sasa? Nitakutumia baadaye jioni.
Uhakika.
Uhakika.
Sawa, tufanye jioni. Vipi makochi hautaki?
Hapana, nitakufahamisha kwenye simu usijali.
Basi hao julisha mimi bado na makochi pale, kitanda, vitu viko vingi yani. Vitu vyangu vyote vya ndani naviuza. Kwa kama ukihitaji usisite kunifahamisha.
Basi nitakufahamisha jioni. Watu usijali.
Au sio?
Eh.
Basi poa, ngoja mimi niende.
Haya, pole sana ise.
Asante.
Nashukuru.
Haya poa. Umeona ndugu yangu?
Mm.
Mimi wamenipigia simu tu bwana kwamba oh mchumba sijui tunaye sijui ndo nataka hela nini. Ya mwanangu nimevurugwa kinoma maana hapa najiuliza sijui niende polisi tu navurugwa.
Bigi, kwa mimi nilikuwa na wazo. Najua kwamba hawa jamaa wamegusa sehemu gani ya maisha yako, sawa? Na nakuelewa sana unaposema kwamba umeumia, naelewa sana ukisema kwamba wamegusa, yani najua jinsi gani unampenda shemeji yetu, sawa? Kwa hiyo swala la kusema kwamba uende polisi moja kwa moja, ili swala litaleta shida kidogo, na wale jamaa wakishagundua kwamba umeanza kutumia njia za polisi watamdhuru shemeji yetu. Kwa hiyo utakuwa umemkosa shemeji yetu, afu na vitu ushauza tayari. Kwa hiyo hizo gharama ulizojichanga hizo zitaishia kwenye masuala ya mengine, sawa, ya kumuuguza au nani. Lakini swala la msingi mimi nikushauri, jitahidi kujichanga, kwa sababu watu hawakatai hela na shida yao wale ni hela, sawa. Jitahidi kujichanga, alafu pia ukishafikisha kiasi fulani ndo uende sasa kwa wale na uwataarifu polisi. Pindi unapowakabidhi hela na polisi nao wanakuwa wanaingia pale. Kwa hiyo utakuwa umeokoa vitu viwili kwa wakati mmoja, umemuokoa shemeji yetu, umeokoa na fedha, sawa.
Ah.
Kwani kwa wewe michakato yako wewe umeipelekaje yani? Na una kiasi gani mpaka sasa hivi?
Bado milioni 2 mimi naweza kumaliza hili swala.
Lakini Bigi, ni kweli mimi na wewe ni ndugu, ila kwenye swala la kukopeshana, ili swala la hela ni jambo jingine. Mimi ni kuombe kitu, kwa kuwa umeshauza kila kitu na hauna kitu chochote cha kuweka rehana, shida yako shida yangu, sawa. Naomba umchukue shemeji umlete kwangu. Pindi utakapopata hiyo hela ya kunirudishia, utakuja utamchukua.
Sasa kaka, hapo utakuwa unanivunjia heshima ndugu yangu.
Hapana Bigi.
Hatuzungumzii mzigo hapa kaka. Tunazungumzia mwanamke, mchumba wangu mimi.
Sasa uko wapi mwana mtu anayekubondi na wewe?
Bigi, wewe hauna kwa kujiweka.
Ah, acha bwana mambo yako bwana.
Ushauza, sikiliza basi Bigi. Ushauza kila kitu, utamweka wapi? Utamlisha nini?
Ah, kwa hiyo ndio mwanamke wangu leani usha kusikia wapi mambo hayo ndugu yangu bwana? Wewe bwana kama unataka kunisaidia niambie mimi niondoke zangu bwana.
Ah, Bigi, mimi siwezi kuacha kukusaidia wewe ndugu yangu.
Basi kama unanisaidia nisaidie, kama sawa kwa mwanamke wangu leani kitu ambacho hakiwezekani. Ongea vitu vingine lakini hicho hakiwezekani.
Okay, sawa. Basi mimi nitakufikisha mpaka sehemu fulani. Kwa kuwa zimebaki mbili, mimi nakupa 1.5. Sawa, zitakupa nani milioni ngapi? Milioni 9.5.
9 na 500,000.
Milioni 9,500,000. Ngoja basi. Hebu tia namba yako hapo. Aha. Okay, unaona kiasi ninachotuma? Hakikisha sio kwenye kudaiana tuje tusumbuane. Ni hapo Bigi, nimekuangua mtaji wangu wote. Tafadhali naomba usiniangushe.
Sasa sijali ndugu yangu.
Sawa. Haina noma.
Basi poa kaka.
Haina shida basi.
Sogea hapa. Sogea hapa.
Uelewi unachoambiwa au?
Vijana wangu asanteni. Tutaonana tena eh?
Haya bwana.
Asante, asante. Bye.
Poa poa.
Yaani baby nimefurahi. Yaani huwezi amini nilikuwa sidhani kama unanipenda kiasi hiki. Yaani bibi wangu nilikuwa najua unanipenda lakini sasa hivi najua unanipenda kabisa. Yaani unanipenda kiasi.
Unajua sija kuona mtu mpumbavu kama wewe.
Baby kwani mimi nilikuwa nataka kujaribu kujua.
Yaani mimi nimeuza TV yangu, nimeuza furniture zangu ndani, alafu kumbe wewe kwamba hii yote hii ni mchezo, si ndio?
Baby nilikuwa nataka nijue kama unanipenda na kweli nimethibitisha kuwa unanipenda.
Embu, acha mambo ya kijinga wewe.
Jamani.
Wewe unajua mimi niko shilingi ngapi? Unajua inaniumiza kiasi gani?
Kwani kuna tatizo gani? Hela si bado zipo?
Acha upumbavu wewe. Hebu niache niondoke.
Baby usifanye hivyo. Mimi nilikuwa nataka tu kujua kuwa unanipenda na kuomba. Baby.
Yaani ukitaka kuona upande wangu wa pili niguse.
Jamani.
Ukitaka kuona upande wangu wa pili niguse.
Baby.
Nitakuvuruga.
Jamani, mimi nilikuwa nataka tu kujua kama unanipenda na nimeamini unanipenda, yani nimefurahi.
Okay.
Hakuna jambo lingine lolote nililokuwa nahitaji kufanya zaidi ya hilo.
Sawa. Mawacho mkaza wapi? Wacha.